Mambo vipi?
Safi mzima?
Mzima za kwako?
Safi tu.
Napenda ujitambulishe kwa majina yako, jina la blog yako na vitu gani unafanya sana katika blog yako.
Kwa majina naitwa Msafiri Limali, ninatoka kwenye News Chamber Blogspot. Najishughulisha sana na kuandika habari na kutafuta habari za mitandaoni.
Kwenye kutafuta habari na unaandika habari, umebase kwenye habari gani? Maybe entertainment, michezo au habari za siasa na mambo kama hayo, umejishughulisha kwenye sekta ipi haswa?
Kwa ujumla tuko kwenye habari zote, lakini hasa tunaweka sana nyingi za michezo na entertainment kwa sababu tunajua vijana wengi wanapenda huko ndo tulipobezi zaidi.
Okay, Msafiri, wewe blog yako umefungua mwaka gani?
Huko mwaka jana.
Mwaka jana.
Mwezi wa 8 mwaka jana.
Okay, tangu umefungua blog yako, unahisi ni changamoto ngapi umepitia au ni changamoto gani ambayo kubwa unapitia katika kuendesha blog yako?
Changamoto kubwa zaidi ni muda. Muda wako namna unavyopangilia ndio imekuwa changamoto kubwa, kwa sababu ukiangalia mimi ni mwanafunzi bado na natakiwa niwe darasani. Kwa hiyo natakiwa nifanye kazi zote za darasani vile vile. Kwa hiyo ukiangalia ninavyoendeshaji unakuwa kidogo unaleta ugumu kwa sababu habari inakuwa imetrend imetoka, lakini muda huo unakuwa sipo. Kwa hiyo unakuta napata changamoto kama hiyo.
Okay, Bwana Msafiri, kitu kingine ni maendeleo yapi unahisi umepata tangu umefungua blog yako?
Maendeleo bado, kwa sababu bado ni ndogo inaanza anza, lakini mpaka sasa tumeshapata moja ambayo tunatangaza magazeti, tunauza magazeti online. Kama unaweza ukaona hapa magazeti tunauza online. Kwa mtu ana uwezo wa kununua magazeti kwa njia ya mtandao.
Okay, sio maendeleo madogo hayo, ni maendeleo makubwa sana.
Makubwa ya.
Yes. Msafiri, natumaini bado unasoma as you said. Ni kitu gani kilichokuvutia wewe usifanye shughuli nyingine yoyote ikakufanya ufungue blog?
Kwanza kabisa napenda kuandika andika tu hivi, kutuma watu waangalie, yani hivyo nikawa na nitokea tu kupenda. Na hasa zaidi nilihamasika na mabloga ambao wamepita, kwa mfano wa JamiiForums, Max Melo, ukiona alisha kusema kwamba mitandao ya kijamii sasa hivi ndio inaweza kuwa na nguvu kubwa na inaweza ikawa na msaada mkubwa. Kwa hiyo mimi nimeona nijaribu niingie ndani katika mtandao nione faida zake zikoje.
Yeah. Okay.
Yeah.
And kitu kingine, unatamani kuwa kama nani? Nani ni inspiration yako katika our bloggers? Ni nani inspiration yako?
Kubwa zaidi JamiiForums.
Ndio inakuinspire.
Yeah. Na inspire sana.
Yeah, natumaini utafika huko one day.
Yeah, sana.
Kitu kingine, swali la mwisho Msafiri, naomba utoe ushauri kwa vijana wenzako ambao wako katika tasnia hii, uwashauri kitu cha kufanya as wafikie step kama ya kwako.
Kitu ninachowashauri ni kwamba wapende kutumia mitandao ya kijamii kwa faida, kwa sababu ukitumia vizuri mitandao ya kijamii pia inaweza kukusaidia hata kimaisha. Tukiangalia sasa hivi tuko chini ya Cyber Crime Act ambayo inatuongoza. Kwa hiyo ni namna gani ya kujiendesha, ni sisi tunatakiwa tujue namna ya kujiendesha kupitia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kwanza mitandao ya kijamii ina faida kubwa sana, inaweza ikakusaidia pia wewe ku manage time, muda wako vizuri, na unaweza ukapoteza hata muda, yani ile mida sio ya kuangalia kuchati tu, unaweza ukauacha kwanza, lakini ukaangalia manufaa mengine ambayo yanapatikana katika mitandao ya kijamii. Kwa mfano sasa unaingia kwenye Google, unatafuta kitu ambacho ni kizuri ambacho kitakusaidia. Unaweza ukaingia pia mitandao mingine kama Instagram, sio kwa kuangalia tu umbea, pia unaweza ukaangalia vitu ambavyo vinaweza kukusaidia ili uweze ukajikimu kimaisha. Hivyo tu.
Okay, asante Msafiri. Leo katika The Trend Interview tulikuwa na Bwana Msafiri Ulimali ambaye yeye ni chipukizi katika blogs. Blog yake inaitwa News Chamber. Pia Msafiri atatuambia kwamba tuweze tukampata maybe kwa Instagram au Facebook au vipi, mtu yote ambaye anahitaji maelezo zaidi kuhusiana na masuala ya blogs.
Ya kwa blog yetu news inapatikana kwenye Instagram, inaitwa News Chamber, News Chamber, News Chamber, Chamber ya Kiswahili, CHEMBA, Chamber. Alafu kwenye YouTube, kwenye Instagram yetu, kwenye blog yetu moja kwa moja Inaitwa newschamber.blogspot.com. Facebook bado tujaweza kuwa nayo mpaka sasa, lakini kwenye Twitter tunajiita News Chamber kawaida. Ya hivyo unaweza kutupata kwa njia hizo. Pia unaweza kunipata mimi Msa_ulimane_.
Okay. Tunashukuru Bwana Msafiri kwa maoni yako, tunashukuru kwa maelezo yako.
Asante sana.
Umesaidia sana. Okay, my name is Kido. Until next time, don't forget to watch our YouTube channel, Hood TV. Subscribe, share and like with us. Until next time, bye.